Nguvu mashinani.
Kwa majina, for purposes of introduction, mimi naitwa Ken Ochieng. Taanza na hii headline wanaweka kwa gazeti the last 2-3 days. Unajua ile shida tuko nayo hapa, magazeti wanaandika headline kubwa ndio wauze magazeti.
Sauti ya Ochieng.
Magazeti wanaweka headline kubwa, very misleading headline. Sasa iko danger, iko mtu akishaona headline anafikiria gazeti imeanza kwa headline na inaisha kwa headline. Ningewasihi sana unasoma fine print. Sasa hii nimeona and I take great exception. Hii headline ya Standard ambayo ina refer to our duly elected deputy president, one Professor Kithure Kindiki, as illegitimate. Nikianza ninasema impeachment process ya the former deputy president, one Rigathi Gachagua, ilifanywa kwa parliament. Parliament yetu iko mara mbili. The lower house hii mnaita kama parliament and the upper house ile inaitwa Senate. Impeachment process ni preserve ya parliament. Ilianza na ikaconcludiwa kwa parliament. Na akakuwa convicted. Impeachment is convict, akahukumiwa within the jurisdiction ya parliament. Koti yetu kwa principle of power, separation na principle of powers, koti haiwezi interfere na process ile inafanyika within parliament. The court cannot injunct parliament, kama ni kuongea kizungu kuu. So as things stand, impeachment ya Gachagua ilianza na ikaisha pa ile inafanyika kwa judiciary ni appeal process. Umehukumiwa tayari, umehukumiwa. Kwa hiyo as we stand today, hata kama Rigathi Gachagua iko by election, alikuwa anataka kusimama by election ya Meru, hiyo hapo ni karibu na kwao Mathira. Hawezi, IEBC haita clear yeye kwa sababu ako MP. Are we clear about that? So as we stand today, Gachagua yuko kwa de by virtue of impeachment. Sasa what can he possibly gain kwa hii process ya judi? Hii appeal process kama itakuwa successful, siku ile itaisha, it can only revive his political life. Itaweza tu kumkubali asima na labda alipwe ile masiku hakukuwa kazi, lakini as things stand today, Rigathi Gachagua is and was impeached na position yake ikachukuliwa na one Professor Kithure Kindiki akakuwa sworn in. Katiba inasema for us to avoid kwa kiti ya president, for us to avoid situation ya crisis, vacancy in the presidency na deputy presidency must be filled within 60 days. 60 days baada ya impeachment ile. Sasa mtu asikwambia ati kuna deputy president wawili ama ni 60 isha na kizungu inasema iko vitu inakuanga overtaken by events. Mnanielewa hapo? Sasa hii headline kubwa ya kutafuta relevance. What Rigathi Gachagua, legally speaking, stands removed as deputy and there's no way he's returning. Hiyo position yake imeshakuwa duly filled. Alikuwa sworn in. Sasa kama anapiga siasa ya kutafuta relevance huko na kudanganya watu wake, yeye aombe sana hii yeye ile imebaki, aombe sana hii appeal process yake ikubalie yeye kusimama 2027 na labda alipoiba siku hakukuwa kwa ofisi, lakini kurudi nowadays 2027 iko deputy president moja tu wa Kenya, Professor Double K, Professor Kithure Kindiki. Sasa hii porojo wanapiga huko ya kucheza na jina ya our deputy president, surely hii Standard kama inataka kuuza gazeti itafute headline nyingine na kitu kingine, ama waheshimu president.
Elected by who?
Ya pili ni IEBC. Katiba ina describe vile positions za IEBC zitakuwa filled. Inasema katiba ina describe vile Jopo ya kuchagua hapa wanakuwa wanaandikwa na vile inakuwa constituted. Political parties ndio wana by virtue the constitution prescribe, political parties ndio wana prescribe wenye watakuwa kwa hiyo selection panel, religious leaders na nani na nani na nani. Kalonzo Musyoka kwa hiyo selection panel macho yake ni Koki Muli. Unajua Koki Muli? Huyu lawyer, kama Wiper ilipeleka Koki Muli kwa hiyo jopo ya IEBC, kama kulikuwa na shida yote kwa hiyo selection panel na Koki Muli akakosa kufanya kazi yake kwa niaba ya Kalonzo, Kalonzo sasa awache kupiga awache within one minute. Tena inasema hiyo katiba inasema hiyo manafasi minimum qualification inasema. Mimi sijasikia mtu wote anainua mkono anasema hii watu wote walikuwa shortlisted, iko mtu akufikisha minimum qualification. They all met qualification, wamekuwa interviewed, process ikafika kwa president vile katiba inasema. Hakuna kitu imefanyika nje ya katiba. President amechagua vile katiba inasema, akarudisha hao kwa parliament, na sasa parliament inafanya mchujo yao ya mwisho, alafu irudishe kwa president aweke sign, tuende IEBC ianze ikuwe fully constituted na ianze kazi yake. This one Kalonzo Musyoka ndio bado alizuia hii process mwaka 2 kotini, alizuia na ma injunction mingi na nini na nini. Mtu kama huyu tayari amesha sense defeat. Hao ndio sasa 2027 ikifika wanasema wameibiwa kwa sababu huwezi ambia wafuasi wako ulishindwa kura. Having said there is nobody who comes from mass. Hao wenye wanatafuta linkages, nikimaliza president speaker. Hapa wote dunia mzima hakuna mtu anatoka we are all on earth and we are all Kenya. Everybody is one way or another related to their. Sasa hii mambo ya kuangalia ati huyu alikuwa kwa kaunti gani, sijui huyu ni ndugu ya nani. What is important? Do they meet minimum qualifications? Wamepita interview? Are they Kenyan? Hii mambo ingine, did they apply? Hata wewe ukijaza fomu wataangalia ni wewe ni ndugu ya Ochieng ama utatoka na wewe bunge la wali.
Speaker time, speaker time. Minority, minority.
Sasa process imeisha, wacha tuende hii by election uko na go. Na for the record, kama mtu wa broad based government hao wenye walikuwa wanasema UDA imeisha Kenya, mchujo wa UDA Mbeere North, UDA iko na 7 candidates, wote wanatafuta ticket ya UDA. Tunangoja hii chama ya Rigathi na hao wengine, tupatane Meru, tupatane Banisa, tupatane Malava, ndio mjue UDA iko, ndio mjue ODM iko, na process yetu ya 27 re-election, we are very much on course to another historic victory. Asanteni, wacha nimalize hapo for ni time imeisha, ningependa kuongea zaidi. And I acknowledge what